Hi my love, karibu tena kwenye channel yetu ya urembo. Leo naenda kuonyesha jinsi nimetoka hapa. I don't know if video itatokea hapa au hapa. So jinsi nilivyotoka kwenye hii situationship ya vinywele vifupi kuja hapa guys. Look at this. Kama mimi nimeweza kufanya hivi, you can do it. Hakikisha unaangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho guys, ili uweze kujua maajabu, like how did we get here? Like how? So my loves, hatua ya kwanza ni kulowesha nywele zako. Hakikisha nywele yako ni safi. Nimelowesha, then massage maji yaingie ndani mpaka kwenye mizizi ya nywele, and then unachana na chana kubwa kama hivyo. Then unaangalia sehemu ambayo unataka kuweka kiponytail chako, kama ni juu ya kisogo au unataka ya chini. Mimi napenda juu ya kisogo, so nimefuka kama kibutu, kama alama ya sehemu ambayo nywele zangu zote zitaelekea pale. And then huwa na gel ambayo natumia na inaitwa All Sun, All Soon, I don't know, All Soon, All Sun, All Soon ya hiyo hair wax ya unaipata Kariakoo guys, zipo Kariakoo. Ni gel, ukimwambia tunataka gel zile za kusukia wanakupa hiyo hapo. Sijui kama bado zipo. Hii mimi ninayo tangia sijui mwaka gani huko, but zipo Kariakoo, All Soon hiyo gel wax, hair wax. So unapopaka gel yako unakata vinywele kidogo unapaka, alafu hakikisha unachana. Mimi huku za mwanzo kidogo nikawa nimezembea kuchana, nikaja nikazichana baadaye, zinakuwa tayari zimeshaingia gel, zinakuwa zinanata, zinakuwa ngumu kuchana. But paka gel alafu unachana, kata kidogo, unapaka gel alafu unachana kuzielekezea kule upande ambao unafanyaje, ambao unataka nywele zielekee kama hivyo. So that's what I do. Umeona, unapaka gel alafu unachana nywele kuzielekezea kule. Gel napaka kama hivyo, nikikata kimstari napaka pande zote, napata upande wa ndani na upande wa nje, and then nazichana kuelekezea kule. Unapochana guys, kuwa na vitana aina zote. Kama hivi mimi unaona kuna muda natumia kitana cha meno makubwa, kuna muda natumia kitana cha meno madogo, kuna muda natumia brush. Kama una brush ya nywele, tafuta hata zile brush za viatu zile, nitakuonyesha, ambao moja mimi natumia hapa ni brush ya viatu. Inasaidia mno katika kulaza nywele zako vizuri, okay? Hii hapa ni brush tu zile za kawaida za weaving. Kwa naendelea kuchana kama hivyo. Kwa hiyo siri ni kupaka gel, unakata kidogo nywele, unapaka gel, unachana kuelekea huko. Usijidanganye au ukajiloga ukapaka gel kichwa kizima alafu ndo kaanza kuchana. Hii gel inafanya nywele zinakuwa nzito, zinakuwa ni zinanata, zinakuwa ngumu kuchana. Kwa hiyo kuchana, paka kidogo, unachana alafu unaelekeza nywele zako nyuma. Unapaka kidogo gel, unachana alafu unaelekeza nywele zako nyuma kama hivyo. Umeona mimi ninachofanya, na ninatumia hapo vitana vya kila aina. So make sure una vitana vya kutosha. I mean, yeah, unaweza kuwa na kitana cha meno madogo kimoja, cha meno makubwa na brush. That's it. Nisiwachanganye bure. So umeone nachana kuelekezea nywele kule. Kwa hiyo nywele zangu naelekezea kule kwenye kibutu changu nilichokitengeneza. Then tunaenda upande wa nyuma. Ukifika huku nyuma unaanzia pale sehemu karibia na kile kibutu ambacho umekitengeneza. Zile nywele za pale karibia na kibutu ndo unaanza nazo. Unapaka gel alafu unachana. Unapaka gel alafu unachana ukizielekezea nywele pale ambapo unataka ubanie. So that's what you're doing guys. Kwa hiyo utafanya hivyo mpaka umalize na hizo za nyuma. Umeona? Kwa hiyo hizi za nyuma huko karibia na shingo zinakuwa za mwisho kufanyaje, kuzipandisha ili ziende kwa hatua guys. So hakikisha unafuatisha hizi hatua zote, usije baadaye ukasema oh, mbona mimi hivi nilijaribu nywele yangu haikwenda vile. No, ni kwa sababu hujafuatisha hizi hatua. Usipofuatisha hii my friend, utapata matokeo tofauti au utaona nywele yako kuna ugumu wa kunini. And make sure nywele unaichana inanyooka, unaichana unainyumbua na unazipelekea kule upande ambao unataka kubania. Kama umefanya kidunguli chako cha nyuma kabisa cha chini, zipelekee huko. Kama ni juu kabisa hapa, unazipelekea huko. Umeona? Kwa hiyo unazikusanyia pale sehemu ambayo unataka kufanyaje, kubania. Kama nilivyokuambia, hii brush ninayotumia ni zile brush za kuoshea viatu za kufulia. Then baada ya hapo unatumia nini? Ninilia rubber band. Hakikisha rubber band umeziweka tatu au nne ziwe imara. Unaanza kubana na rubber band kama hivyo, kamchicha kamebana guys. And then unapalaza tena na nini? Na brush yako, then unabana tena na kibanio. Hichi kibanio unachobania mara ya pili kitasaidia kushikiza kibanio ambacho unakuja kuweka, kwamba panakuwa sio pembamba sana, panakuwa panene nene. Okay. Then natolea hivyo vinywele vya huko mbele, unatolea kulingana na wingi unaotaka katika kutengeneza baby hairs zako kama hivyo.
Unaona nimetolea, then nalaza baby hairs. Baby hairs unaweza ukalaza kwa kutumia gel hiyo hiyo au ukatumia eco gel au ukatumia edge control yoyote ambayo uko nayo. Okay, mimi nimetumia gel hii hii ambayo nimetumia kufanyaje, kubania nywele. Okay, so yeah. Then natumia baada ya hapo funga kitambaa. Umeona kitambaa ninachofunga ni chepesi alafu ni vile vya kuteleza teleza. So nafunga kitambaa cha kwanza, nafunga kuanzia mbele kwenda nyuma na nahakikisha nasambaza hiyo material ya kitambaa ikae flat. And then nafunga hicho kitambaa cha pili kutoka nyuma kuja mbele, yani naanzia kinatoka nyuma kuja mbele. Hii inasaidia, inalaza nywele zako za nyuma zinakuwa flat, nywele zako za mbele zinakuwa flat. Kwa hiyo kitambaa cha kwanza kina concentrate kwenye nywele za mbele, cha pili kina concentrate kwenye nywele za nyuma. Then nilikuwa nishaanza kupaka makeup and then nikaona vilemba vinanibana sana. Wacha tu niende nikamalizane na nywele kwanza, okay? So unaweza kuona my hair looks like that, zimelala zimelala tena. Hapa nilikuwa napaka moisturizer pale kwenye kakomwe kangu pale ambapo nilikuwa nimefunga kitambaa kilikuwa kimepita. Hiyo mistari usijali, itaondoka baadaye. Nywele ya kubania chagua wewe unayotaka. So umeona hapo nachukua weaving, nimechukua kile kisehemu cha mwisho cha mkanda wa weaving ndio nitaanza kukizungushia sasa. Umeona nimechota vinywele vya kwenye weaving. Hii weaving inaitwa Aloha, ni ya Prima Afro. Unaweza kubania ambayo iko straight au ambayo ina mawimbi kama hii, okay? So navizungusha kile kinywele, hii ndio itakuwa inashikiza, ni base yetu. Umeona kile kinywele ambacho nimekichota. Nitakuelekeza vizuri kwa mwishoni pia ninapoweka bando ya pili. Kwa hiyo nimechukua kabando kamoja tu kwenye ile weaving ya Prima. Baada ya hapo sasa unaanza kuzungusha huo mkanda wako wa nini, wa weaving kama hivyo my love. Unazungusha lakini hakikisha inaenda vizuri kwa mzunguko mzuri. Umeona? Like that. Okay, unapitisha, hakikisha unapitisha chini ya nini, ya hiyo weaving ambayo tayari umeshakwisha ivirigia. Sawa eh? Kwa unaviriga, unanyanyua kama hivyo, unapitisha huo mkanda wako chini ili upite vizuri, upangilike vizuri na kuwa umepangilia vizuri. Okay, so naendelea hivyo mpaka ka weaving kangu katakapoishia. Kakiishia kule mwishoni, nachota sasa kale ka mwisho kalikobakia. Unakuwa unakazungushia hapo tena. Okay, nitakuonyesha. Kwa hapo unaendelea unaviriga, usichoke my love. This is going to give you an amazing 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 style. Kwa muona kale kalikobaki, nachukua kale ka nywele nimechotea, naendelea kukavirigia pale, inatengeneza hako kamuhimili ambako nakaona hapo. Unaweza ukaacha hivyo, but kama unataka ujazo naongeza bando ya pili. Kwa kwenye weaving nimetumia vibando viwili. Okay, umeona nimechota pale hicho weaving, kwenye weaving kwenye mkanda pale umechotea vinywele, unaanza kuzungushia ile ambayo ya mwishoni mwa mkanda wako wa weaving, ile nywele yake unaivirigishia kama hivyo, ili kutengeneza nini, uimara na kuifanya ikaze vizuri. Then unazungushia sasa ule mkanda wenyewe ulivyo ambao umebaki. Mkanda sasa wenyewe wa weaving unaviringisha, unaviringisha. Hakikisha mkanda wako unakaa kwa mstari, umekaa sehemu moja. Usivirige mara sijui imesogea pembeni, mara imejivuta huko, sehemu moja pale kwenye shina unazungushia pale pale sehemu moja, okay? Sehemu moja mpaka hivyo. Ukifika mwishoni, umeona nimechotea kale kanywele, mkanda wangu si ndio huo umeishia. Zile nywele za mwishoni mwa mkanda ndo ambazo nazichukua. Kama mwanzo nywele za mwisho za mwanzoni mwa mkanda ndo nilizichukua nikaanza kuvirigia kama kutengeneza base, kukazia. Unapoishia mkanda wako, nywele zile za mwishoni mwa mkanda ndo unachukua sasa unavirigia pale. Hiyo itakuja kuziba sasa ule mkanda usionekane kwenye ponytail yako, okay? Hivyo ndio ambavyo nimefanya my love. I hope you guys mtakuwa mmeelewa. Kama hutumii weaving, tafuta hata rasta ambao unabania, unaweza ukatumia rasta, ukatumia ukabana vizuri. Unahakikisha unaiviriga ile mpaka kinywele kiishie kabisa, unahakikisha unakiviriga, unakikazia, unakichomekea humo ndani kwa ndani. Kitakaza tu vizuri na itakuwa imekaa vizuri. Hakuna nywele itakayochomoka hapa my loves. So hutaishia hapo. Kinachofuata sasa, utachambua chambua weaving yako ikae vizuri isijifunge, then chukua kitana chenye meno madogo, unakuwa unaitease ile weaving yako hiyo sehemu ya ncha tu, ili iweke ujazo vizuri na ikae more natural guys, okay? I hope you guys mnanielewa kwenye haya maelezo yangu. Kama hujaelewa uliza hapo swali kwenye comment. Please niulize hapo kwenye swali kwenye comment, na pia niambie kama utajaribu mtindo, muni tag jamani. Look at this. Hapa nilikuwa nishamaliza kufanya makeup, nikapiga vihereni vyangu amazing. Nani atajua kwamba mimi na nywele fupi? Nataka kidogo nikuonyeshe huku nyuma. Unaona nywele ilivyolala vizuri, imekaa vizuri. Yaani mtu anaweza kaniangalia akasema huyu dada amebana nywele zake, ana nywele ndefu vizuri, kumbe ana kinywele kidogo na vya pilipili. Asante sana kwa kutizama hii video. Hakikisha una subscribe hapo chini na pia unabonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification kila ambapo nina upload video mpya my loves. Gel ambayo nimetumia mnaipata Kariakoo guys. Okay, hii gel ipo Kariakoo.
And guys, nywele ina sleek vizuri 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 mno, vizuri mno. Yani hapa, oh my God, hii weaving inaitwa Aloha. Okay, bye. Tukutane kwenye video ijayo. Naitwa Vivianatz. Bye.